Hapa kidogo koti baridi inaweza nika survive kidogo. Mtu wa Mungu, karibu.
Asante.
Za huko?
Za huko nzuri.
Hivi kwanza ilikuwa juzi. Sisi tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Naamini huko mtakuwa wenzangu mmepata dili za kutosha.
Dili zipo. Na jana, huu ni ushuhuda mwingine. Jana mwalimu alitangaza akasema leo hii atatoa mtihani. Jana nikaenda pale, nikaa nasoma nyumbani, yani nikaa hata sielewi, nikasolve basi pale mase. Maana mase yani nimesolve karibia maswali ya asilimia nyingi yani ninayoyajua. Sasa yaliyobaki kidogo yananiletea ni changamoto, alafu hizo topic bado hazijazifikia. Sasa nilivyomaliza nimesoma pale nikaa sielewi, nikalala. Nikaamka saa 5 nikasoma ile mpaka mida ya saa 7 hivi. Nikaomba, nilichukua kama vile kwenye kuomba nusu saa. Nikamuomba pale Mungu neema ya wakati na bahati. Naenda leo kwenye chumba cha mtihani, yani asilimia nyingi niliyoyasoma yale yale. Kwa hiyo nikapitia pitia tu nikajaza. Sasa rafiki yangu akawa ananiomba majibu. Alafu siku ya leo mimi nilikuwa nimefunga. Sema sasa hapa mbona hili mimi sasa baada mwalimu anasema yani nikikuona unagaa majibu. Hapo wenzangu yani niseme jirani yangu ni rafiki yangu tu tunakaaga naye. Nao waga kaokoka sasa. Waga mimi naambiaga kutoa majibu Zambi. Sasa kamaliza yote. Hapo bado swali linampa changamoto. Mimi nimekaa naye hapa anionyesha hili hapa swali hili. Sasa mimi nikaambia lisilo haki ni dhambi. Hapo akawa ni amekasirika balaa.
Ndio yale yale ya Yohana.
Sasa hapa nikasema hapa hivi nikimpa hapa si nitakuwa nimemkosea Mungu. Nikasema ni heri nisimkosee Mungu, wanadamu wanione hivyo. Mimi nikaambia hivyo mpaka mtihani ulipoisha. Nikakusanya.
Kweli. Kila lisilo haki ni dhambi. Hiyo inakujaje? Biblia inasema tiini kila mamlaka. Hiyo ni moja kati ya logi. Sasa mwalimu, ni heri hata mwalimu asingesema lolote. Alafu ni heri hata mtihani pale, unajua mtihani unakuwa kabla hujaanza kufanya kuna maelezo. Usiingie na simu, usifanye hivi. Bora maelezo yale ya nini yasingekuwepo. Sasa kama mwalimu kashatoa kabisa ya kwamba bwana hakuna kuingiliziana, huyo ndo mwenye mamlaka. Umeona? Na Biblia imesema tiini kila mamlaka, na neno la Mungu limesisitiza kila lisilo haki ni dhambi. Mwalimu kashasema, na mtihani ukisoma ndivyo unavyosema. Hiyo ndo silaha Yohana alikuwa anaitumia, ila aise ilitengeneza changamoto kubwa sana. Ila ashukuriwe Mungu. Ingawa walimuona kwa jicho baya mpaka wakamfanyia kikao ya kwamba mtu gani wewe, injili gani? Umeona? Sasa Yohana alikuwa anajaribu kufuata neno kama unavyofuata neno. Tiini kila mamlaka. Na hiyo mamlaka imesema hakuna kuingiliziana. Alafu mfano mwingine, kitu ambacho hakitoki natural pia ni nini? Ni dhambi. Yaani kwa mfano Mwalimu ametoa kabisa na information ya kwamba bwana, hakuna kuingiliziana. Sasa wewe ukikiuka sheria ya mamlaka ile, umekuwa umefanya sio haki. Umeona? Hiyo pia ni changamoto ambayo Yohana alikuwa anatumia silaha ya kila lisilo haki nini? Ni dhambi. Ila kwa level, kwa watu level za champion, pia neno la Mungu linakuwezesha, unaweza ukiwa na neno la Mungu jingi ndani yako na ukawa unaweza kutafakari vizuri, unaweza ukatoa majibu. Ila inabidi uwe na nini? Na neno la Mungu mengi ambayo yanakuelekeza. Umeona? Kwa sababu yanabidi, hakuna si mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu halitabadilika. Sasa utayavunjaje hayo maneno? Huwezi ukayavunja hayo maneno ya kila lisilo haki ni dhambi, ama tiini kila mamlaka. Ndio maana hiyo level inaitwa Grand Champion. Nitolee mfano. Farao alivyojua ya kwamba wana wa Israeli wanazaliwa, kwa nini wanazaliana kwa wingi, akawaambia mamajusi, tena mamajusi, akawaambia wale wazalishaji wa Kiebrania ya kwamba waueni watoto. Umeona? Ila wale wazalishaji wa Kiebrania wale hawakufuata sheria ile, hawakufuata nini? Mamlaka ile. Umeona? Neno la Mungu linasema tiini kila mamlaka, ila si mamlaka ya Farao. Farao akasema uweni watoto wote. Wale wazalishaji wa Kiebrania wakaacha hivyo. Alafu Biblia ikasema Mungu akawabariki. Kwa sababu gani? Hawakutii nini? Hawakutii mamlaka ya Farao. Kwa hiyo ukitafakari utagundua tutii mamlaka iliyowekwa na nini? Na Mungu. Umeona? Sasa ukakutana na ataki kama hiyo, ukasema ngoja nitii mamlaka, kama ukasema Baba Mungu, kuna mamlaka moja ya Farao ilimwambia, ilipogundua Musa anaweza akazaliwa, ikatoa ya kwamba amri watoto wa Kiebrania wauliwe wote, ila wauliwe na wale hiyo mamlaka wakapewa wote wazalishaji, ila wazalishaji wakaikiuka mamlaka. Na Farao akawauliza, kwa nini hukuwaua watoto? Akasema wazalishaji wa Kiebrania wanazaa sana kabla hatujafika. Mungu kawatendea wema wale wazalishaji. Sasa na mimi Mungu, kupitia neno lako, kwa maana mbingu na nchi zitapita, ila neno lako litadumu hata milele. Mimi na hii mamlaka inaniambia nisitoe majibu na ni mamlaka ya Farao. Kwa hiyo mimi Mungu nitatumia neema ya nini? Ya wazalishaji ya nini? Wa Kiebrania, ambao mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii mamlaka ninaifutilia mbali. Umeona, eh? Sasa unaweza ukatumia hilo neno la kwamba Bwana ni dhambi, na ni kweli, sio kama uongo. Neno la Mungu lipo milele. Kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Upo sawa. Pia kama una maneno mengi unaweza ukataka kumpa mtu majibu, inabidi utumie maelezo sasa ya wazalishaji wa Kiebrania walikataa mamlaka ya Farao. Kwa hiyo naona ikataa, unaweza kusema bwana, hii mamlaka mimi naikataa. Kupitia mamlaka ya Farao iliyoambiwa uwe nani? Waue watoto wa Kiebrania. Hii mamlaka inaniambia hakuna kuingiliziana. Kupitia mamlaka ya ninaona umeona. Sasa Ndio maana hii inakuwa ngumu. Hii hapa ina maelezo mengi. Umeona? Inakuwa ngumu. Ndio maana nikamwambia Yohana, Yohana tumia tu neno moja ya kwamba kila lisilo haki ni Zambi, ikawa rahisi kwake. Ila ndio hivyo ikawa na changamoto. Na wewe tumia hii. Kwa hiyo wewe utakaoona kama una maneno mengi ya Mungu unaweza ukapita, lakini neno la Mungu halitabadilika. Ndio maana hii inakuwa logi, inabidi uwe umeiva na maneno ya Mungu, maelezo mengi ndani yako. Kama haujaiva ni heri utumie kila lisilo haki ni dhambi. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya ushuhuda mzuri, na hiyo changamoto utakutana nayo sana. Na hiyo changamoto inasema watu watakuchukia kwa sababu hawamjui Yesu. Umeona? Yesu ni neno. Umeona? Lakini Mungu anasema hata wakikuchukia, walishanichukia mimi kabla yenu. Kwa hiyo upo sawa, kila lisilo haki ni dhambi, na tiini mamlaka. Hiyo mamlaka ya Ibrania naitumiaga sana kwenye mambo ya haya ya sheria za serikali ambazo hazieleweki. Umeona? Una sheria kabisa, unajua hii sheria haina haki yoyote, inataka kunikandamiza, kwa hiyo niitii. Naitumiaga, ndo natumiaga nini? Hii Farao. Sheria inakwambia usiteme mate. Kwa hiyo yani mimi nisiteme mate, ardhi Mungu kaiumba kwa ajili ya nini? Yaani sheria inawaza usiteme mate. Alafu nitii kila mamlaka. Ibilisi anatii kila mamlaka. Sema hii mamlaka ya Farao. Mimi nitakuwa wazalishaji wa Kiebrania naifutilia mbali. Umeona? Kwa hiyo mtumishi upo sawa. Ingawa huyo mtu atakuona hata kuelewa, anaweza akaenda kwa watumishi wa Mungu pia watumishi hawawezi wakaona. Umeona? Hawawezi wakaona kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yao kwa wingi. Umeona? Hawawezi wakaona mitego ya pua. Ni kweli, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Huo ushuhuda huo wewe unavyoona mdogo, mtu wa Mungu, sio mdogo machoni pa Mungu. Kwa maana Mungu anasema ukiwa mwaminifu katika mambo madogo na utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Ukiwa mwaminifu katika kushuhudia kama wale, je, si kenda walioponywa, si 10 walioponywa, wale 9 wako wapi? Huyu mmoja ndo kaja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo akamwambia nenda, imani yako imekuponya. Umeona? Ashukuriwe Mungu. Mimi ndo maana kama jana nilipiga goti, kuna neno jipya likaja ndani yangu nikalipenda sana. Linasema nyinyi nimewaambia mkusanye yale msiyo yataabikia, na tabu ya wale waliotaabikia imekuwa tabu yenu. Hilo neno kwa kawaida huwezi ukalielewa, ila nililielewa mimi. Nimelielewa hasa kulitamka mpaka nimuelekeze mwenzangu linahitaji muda. Ila hilo neno ni kubwa sana, lilinifariji. Nilikuwa nimepiga goti sijui saa 7 ile. Kwa sababu nilikuwa yani sema hapa kwa hiyo niende vitengo vyangu, kwa sababu yani bora nikose wote kuliko nimkose Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Siwezi nikamkosa yule, kwa sababu yule ndo piona mtengenezaji wa mipango ya uasherati wa kila namna. Ndio maana Mungu anakuambia kwenye Ufunuo kwamba furahini enyi mlio juu ya nchi, watakatifu, manabii na mitume, kwa maana Babeli mkuu, mama wa makahaba na machafuko ya nchi, aliowanufaisha wafanyabiashara kwa uchawi wake na alioinywesha nchi kwa uasherati wake, amesambaratishwa kwa moto.
Huyo ndo simwachagi. Pia uilinde roho yako, nafsi yako na mwili wako. Hatua ya kwanza, usiende deep. Kila kitu kikubwa uanza kidogo kidogo, kwa sababu level yako yanataki sio kama yangu. Mimi one mistake wanakuonyesha kwa unabidi ufanye correction. Ndio maana inabidi niwe mkamilifu. Kwa maana nikipitia kila kitengo, yani nakuwa na uhakika. Kwa sababu kuna kitengo kama ukishampiga huyu Babeli mkuu, mama makahaba na machafuko ya nchi, kitengo cha uasherati chote unakiteketeza kwa moto. Ndio unailinda roho yako, nafsi yako na mwili wako bila lawama. Biblia ndio imesema. Roho yangu naitumiaga Yesu. Yesu anasema hivi, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, na mimi naiweka mikononi mwa Yesu roho yangu. Kwa maana Yesu alipo ndipo Baba alipo. Nikiilinda nafsi yangu, e Bwana, Zaburi ya 25 natumiaga pale. E Bwana, ninakuinulia nafsi yangu, uilinde nafsi yangu na kuiponya nisiaibike, maana nimekukimbilia wewe. Alafu natumia naunganishaga na neno, ninasema tena, umesema tuje kwako kwa maana wewe ni mnyenyekevu wa moyo na sisi tutapata raha nafsini mwetu. Kwa hiyo nailinda nafsi yangu kwa kumuinulia Yesu. Alafu mwili wangu naulinda kwa damu ya mwanakondoo mwili wangu, kama vile ilivyoandikwa, roho irazi ila mwili ni dhaifu, na damu ya Yesu ndiyo roho. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu na ulinda mwili wangu na viungo ambavyo ninaona vinaweza vikashambuliwa katika sekta ambayo siitakage kuisikia uasherati, waga navifunika tena kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ndo maombi hayo sana sana nikiamka saa 7, sekta yangu ndo hiyo. Sekta ya uasherati ni sekta ninayoogopa kuliko sekta yote. Unajua kwa sababu gani? Ukipata nataki pale, yani unakuwa huna amani. Kwa sababu yani unasema unajua bora wote unapigana na wachawi nini nini, ile nakuonyesha kwamba ila unaota unafanya maajabu ndugu yangu. Wewe ndio maana yani wewe ndugu yangu uniambie hata iwe saa ngapi lazima nipige goti. Yaani mtumishi wa Mungu tena unaanza. Kwa hiyo kama mimi level yangu, ukilinda mwili ukaacha kulinda roho, upo kwenye hatari ya kushambuliwa, ingawa hautaweza kuzini, ila kuna nguvu fulani yanaweza kukushambulia. Kwa hiyo yani inabidi niwe mkamilifu. Tena nikisha hapo inabidi nilinde katika ulimwengu wa ndoto. Ndoto za uasherati kwa njia ya kusikia, ndoto za uasherati kwa njia ya kuwaza, ndoto za uasherati kwa njia ya kugusa, na ndoto za uasherati kwa njia ya kuona. Zipo za aina nne. Kwa sababu unaweza ukaota usifanye maajabu, ila akakupitishia mtu kakaa uchi. Hiyo inaitwa ndoto za uasherati kwa njia nini? Ya kuona. Kwa hiyo ukiona hivi yenyewe hapo kama hapo ya kuona hii. Kwa njia ya kusikia ukaziba, kwa njia ya kusikia unaweza ukalinda kila kitu, hiyo ukaacha ndoto za uasherati kwa njia ya kusikia. Unapita tu unasikia kwenye nyumba kelele pale pale. Ndoto za uasherati ama kwa njia ya kuwaza unaweza ukapita hivi ukampiga, kama neno la Mungu lipo ndani yako, jicho langu likiwa safi, sinajisajili kwenye ndoto, unampiga database yule mtu, alafu imagination zinakuja mule mule kwenye ndoto. Unabidi uzuie ndoto za uasherati kwa njia ya kugusa. Kwa njia ya kugusa unaweza ukawa unapishana na mtu hapo hapo. Kwa hiyo inabidi upite vitengo vyote, ukimungi tu mtu wa Mungu. Mungu anakuambia ingawa ingine neema inakulinda, ila ndio maana inabidi tuwe wakamilifu. Na sisi wanadamu hatuwezi jambo lolote, tunakuwa mkamilifu kwa kutii. Yaani ukamilifu unakuwa rahisi pale unafaa ni kutii sheria za Mungu basi. Ndio maana mtu hata akiomba toba mara 60, huyo mtu ni mkamilifu kwa sababu ametii sheria za Mungu. Akusamee maovu yako yote au kuponya magonjwa yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu ashukuriwe neno la Mungu. Upo sawa kabisa kulitumia hilo neno la Mungu la kila lisilo haki ni dhambi, tiini kila mamlaka. Kwa sababu hata ukisoma kichwa cha mtihani chenyewe kimeeleza na walimu wameongea. Umeona?
Hasa kama wanadamu wenyewe wakuona watavyokuita sawa, ili mradi wewe moyoni mwako unajua ni umefanya kwa ajili ya nini? Ya Mungu, sio kwa ajili ya tamaa. Umeona? Kwa hiyo huo ni ushuhuda tosha kwa Mungu. Ni ushuhuda nani? Dili nyingine.
Dili jana nyingine tena kuna ushuhuda tena mwingine. Yaani jana ni kama vile pale faza na maza waga ni yani kelele kelele. Sasa utakuta pale sijui mama akaweka pilipili nyingi. Yaani kama vile sijui ana faza waga anatokaga wapi. Sasa utakuta akisharudi pale usiku usiku anaanza kumsumbua sumbua mama. Akaenda pale sijui kula kula akakuta sijui pilipili, yani kama vile pilipili nyingi. Kaanza pale yani makelele kweli kweli. Asema mdau njoo uonje hii si pilipili kali kabisa. Mimi nikasema mbona ya kawaida afu. Yaani huku moyoni huku naomba Mungu nipe mpo hekima yako nikapate kuamua hili swala. Nasema Mungu yaani huku naomba moyoni. Afu ilikuwa usiku kama vile mida ya saa 5. Nasema nikaambia yani sasa mbona sasa hivi usiku afu mnapiga kelele. Afu mtawafaidisha watu wa nje. Kwanza acho mbishi kweli kweli. Bahati nzuri tu pale Mungu akanisaidia. Nilivyosuluhisha wakaenda basi kulala. Maana nilikuwa namuomba Mungu huko yani kwa ndani ndani. Mungu nisaidie nipate kuweza kuamua hili jambo. Na kweli nikaamua pale.
Kweli. Ni kweli. Huo ni ushuhuda. Kwa sababu ushuhuda unakuwa rahisi pale ni kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Kabisa ni Mungu amekutendea. Kwa kawaida nasema mwanadamu akili zako. Mimi jambo lolote mimi huwaga namrudishia sifa Mungu. Hapo najifunza kitu mwenyewe, kwa maana ninajua ya kwamba mimi ni kama baskeli, siwezi nikaenda kabla sijatengenezwa. Kwa hiyo ninajitengeneza kwa neno la Mungu lililoko ndani yangu, ya kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ni kweli umemuomba Mungu, amekupa hekima ya kuamua. Ni kweli. Kitengo cha hawa wakina jicho langu likiwa sawa.